Ya mjambo watu wangu wa Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu na waombea mema. Asante sana kwa kusimama na mimi, kusimama nasi kama Global Solution kwa maombi yako. Nimefurahia na nimeshukuru Mungu kwa ajili yenu mliotutumia maombi na wishe zenu nzuri tukiwa na mikutano yetu katika nchi ya Uganda, Kampala. Tumeona watu wameombewa, watu wamehudumiwa, tumekuwa na semina nzuri, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote walio Tanzania, walio Uganda, walio Kenya na katika mataifa mengi, wale mnaonitazama katika Dr. Wilson Swahili Channel kwa lugha hii ya Kiswahili. Mungu awabariki, Mungu awape mema, Mungu akumbuke kazi ya mikono yenu. Bwana awajalie katika kila hatua, uone kile Bwana atakuwa amefanya juu ya maisha yenu, awawezeshe. Basi mchana wa leo pia nataka kushukuru na kuwatangazia wote mlio upande wa Tanzania ya kwamba kuna kikundi ambacho tayari kimefungua WhatsApp group ambayo inajulikana kama Global Solution for All Mankind Tanzania. Sasa taifa la Tanzania limeamua, wale mnaokaa Tanzania wengi wameamua, na hiyo akaunti ya WhatsApp imefunguliwa. Kwa hivyo wale ambao mnataka kujua update na mipango ya kuweza kunileta katika taifa hilo na vile nitawasaidia katika taifa hilo, wale ambao ni wafuasi wangu, wale wanaofuata Dr. Wilson Swahili Channel, wale mnaofuata Global Solution TV, wale mnaofuata Kingdom Champion Ministry, wale mnaofuata Global Solution for All Mankind Channel, basi hiyo WhatsApp na mnakaa Tanzania, mko Mbeya, mko Iringa, Mwanza, Arusha na hapa Dar es Salaam na miji mingine iliyo Tanzania, basi nawakaribisha. Unaweza rusha namba zako na uniambie ninaweza kukuadd, na kuna watu na naweza kuwapatia pia hapo administrator wataweza kukuadd, alafu mawasiliano yote yaliyo ya group ya kikundi yatafanyika pale kujua update za Global Solution for All Mankind. Hivi sasa tuna Global Solution for All Mankind Uganda, tuko na Kenya, tuko na Tanzania, tuko na Nigeria, tuko na Ghana, tuko na US, tuko na UK, tuko na South Africa, alafu naona Zambia pia wameingia, na nyinyi wa Tanzania sasa mmeingia, tunashukuru Mungu. Basi inaendelea kupanuka, tuombe kwamba Mungu aipanue zaidi na wale wanaoweza kuja pamoja kupitia kwa hiyo group ya WhatsApp. Najua siku hizi mambo yametengenezwa kuwa rahisi kwamba mnaweza kuongea pamoja na muwe kwa meeting mkitumia hii account. Karibuni sana, mnaweza tuma namba zenu, mniambie mko interested na namba zenu, basi nitaforward kwa administrator ama mimi mwenyewe ni wa add, alafu utakuwa umerequest na itakuwa ni mzuri. Sasa hii sako nakuonyesha hapa na kufundisha jinsi unaweza kujiunganisha ama kumvuta mtu ambaye anaitwa Destiny Helper, mtu ambaye ameunganishwa na hatima yako. Katika dunia hii kila mtu kuna vile Mungu amemuunganisha na mwingine, na mtu yule mwingine aliyounganishwa na wewe anapokuwa vigumu kukutana yeye, basi unaweza kuona kwamba inakuwa ni vigumu maisha yako hata kutekeleza yale mambo ambao Mungu amekusudia uweze kutekeleza, kwa sababu wale watu ambao wanakuzunguka wakiwa wameandaliwa wakusaidie hawapatikani, na ni mbinu moja ya adui. Huanga mara nyingi anafanya Inakuwa ngumu sana kukutana watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Sasa adui anakusukumia watu maskini, watu fake, watu walio na mawazo mabaya, watu walio karibu na wewe watakupangia mabaya, watawaza mabaya, watakusudia mabaya yatokee. Hawa ndio watu ambao adui kama amekusukumia, unaona kwamba huwezi ukafika mahali. Lazima Mungu akuzunguke na watu wa maana, watu wanaokuwazia kuinuka, wanaokuwazia kufanikiwa, watu ambao mioyo yao ni misafi, ili na wewe utakapoinuka wao watainuka. Unanielewa? Sasa ni uanze kuvuta wale watu. Unaweza kutumia mbinu hii, tafuta chumvi ya mawe ambao nimezungumzia mara nyingi habari za chumvi ya mawe, ina kazi nyingi. Sasa moja yapo utatafuta chumvi ya mawe uweke duara kama ile nimekuonyesha hapa katika ardhi. Unaweza tengeneza duara na chumvi ya mawe kwa ardhi, kwenye mchanga utengeneze chumvi duara hili, lakini unaweza tengeneza kwa boma lenu, kwa boma lako, mahali pale unaishi ndio unaweza kufanyia huduma. Kama umeenda kutembea mahali, usifanye pale hiyo huduma haitakubali. Fanyia kule unaishi. Unaishi mjini, unafanyia pale. Unaishi mashambani, unafanyia pale. Boma lenu, unafanyia pale. Boma lako unaweza kufanya. Tengeneza duara kama hii. Alafu kitu kingine ambao unataka uelewe ni kwamba katika mikono yako hatima imeandikwa. Katika mikono yako, kiganja cha mkono wako hivi, basi hatima yako iko kwa mkono. Sasa utaita majina yako mara tatu. Kisha ita majina yako mara tatu, utaweka mkono wako kwa ardhi katikati ya hilo duara. Utaweka mkono wako kwa ardhi katikati ya hilo duara. Mkono wangu hautaweza kufika kwa mchanga kwa sababu mkono huu mwingine umeshika kamera na mimi mwenyewe nimeketi kwa kiti ya juu. Kwa hivyo mkono haufiki pale, lakini nadhani unaelewa kile najaribu kusema. Mkono wako uguze katikati katika duara lile, alafu uanze kuomba mkono ukiwa pale. Utaomba kwamba Mungu we, na kuomba unikutanishe na watu ulionitengea, nikutanishe na wamama ulionitengea, nikutanishe na vijana ulionitengea, nikutanishe na wazee, watu wa kiume wakomavu ulionitengea, nikutanishe na watu uliotenga kwa ajili ya hatima yangu, nikutanishe na watu ulioweka kando kwa kusimama nami. Kama kuna lolote ambalo siwezi kupita mpaka niweze kusaidika, basi omba Mungu aliye mbinguni, aliyetengeneza kila kitu, anajua ni nani alikuunganisha naye. Ibilisi anaweza kufanya vigumu sana usikutane na mtu ambaye amesimamisha na kuinuliwa kwa ajili yako. Unaweza ng'ang'ana miaka mingi kama mtu ambaye hana mwelekeo, lakini siku ile utaunganishwa na mtu wa sawa, hata utashangaa mambo ambayo angechukua miaka 20 ni kitu inaweza kuchukua hata miezi 6 ukawa umekamilisha. Sasa utaomba Mungu ukiwa unamsihi akuondolee watu maskini, watu ovyo, watu maskini katika mioyo, katika mawazo, wasio na nia njema, watu walio na mawazo mabovu, akuondolee watu wale karibu na kupatia kuzunguke na watu wanaokuwazia mema, watu wanaoweza kuzunguka na kusimama na wewe, watu ambao wanaweza kuchangia kuendelea kwako. Unanipata mtu wa Mungu? Hilo litakusaidia pakubwa. Maombi hayo ukishaomba namna hiyo, utachukua mkono wako uguse katika uso wako mara tatu. Alafu jambo la pili, kisha gusa, uguze katika maeneo za moyo wako kwa kifua, na useme ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyotimia. Unapoomba Yesu, kama wewe ni mtu unaamini Yesu, unasema kwa jina la Yesu. Wewe ni Muislamu, utaenda na jina la Muislamu vile mnaomba. Wewe ni Mbuddhist, tutafanya vile vile. Kila mtu sawa sawa na imani yake na vile unavyoamini. Lakini sala hii utaifanya hivi na mwelekeo huu utaufanya hivi makati wowote, masaa yoyote unaweza fanya hiyo huduma.
Uwe ni mchana, uwe ni usiku, unaweza fanya, lakini mzuri sana ya hii huduma ni mchana, kwa sababu mchana ndio inatakana uifanye, jua likionekana itakusaidia pakubwa. Mungu akubariki. Ukishamaliza maombi yale, nataka nikuambia haitaisha siku 21 kama hujaanza kuona mabadiliko makubwa katika maeneo yako. Ili duara linaakilisha duara lako la kiroho. Katika kila mwanadamu kuna kitu tunaita spiritual nato, yani duara la kiroho, ambalo lile ni mahala ambapo patakusaidia kuvuta watu waliotengwa kwa ajili yako, watu walioinuliwa kwa ajili yako, watu waliopakwa mafuta kwa ajili yako, watu ambao wamewekewa hela. Kuna watu mahali wako na pesa za kusimama na wewe, lakini hauwezi kuwafikia na hawajui mahali uko. Kuna watu ambao wakiinua simu yao wakupigia moja, matatizo ya miaka 20 yanapotea maishani mwako, lakini watu wale imekuwa ni vigumu kukutana nao. Sasa maombi haya itawavuta watu wa sawa, itawavuta watu wema, itawavuta watu waliotengwa na wewe, watu waliokusudia maisha yako, alafu itawatupa nje watu walio fake, wasiofaa. Watakuwa na mioyo ya kukaa mbali, wakiwa mioyo yao wataona hakuna haja ya kukaribia wewe. Sasa hilo Mungu atakusaidia na hivyo utafaulu. Utapata kati ya siku 21 kuna ishara utakuwa nayo. Andika ujumbe wako hapo chini ya channel, uniambie vile umeipata. Mungu akubariki na kutetee. Asante. Mungu abariki. Thank you.